Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram, kiukweli anasema amejuta kwa kila ambacho aliweza kukiposti. Ilikuwa ni siku ya juzi usiku. So nikaweza kukuletea, ilikuwa siku ya jana kuhusiana na zile pesa ambazo aliposti kwamba amepata pesa nyingi sana zaidi ya milioni 135 ndani ya siku moja kwa kuposti tu video za ngono za Gigy Money. Kwa hiyo baada ya kuwa ameweka wazi hivyo, kiukweli tuliweza kuona watu wengi waliweza kushangazwa na hicho kiasi ambacho Mange Kimambi bwana anakiingiza kupitia app yake, kwamba bwana kama jamaa anapiga siku moja milioni 135, do, mbona ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Vipi pato lake la mwaka mzima? Vipi pato lake la mwezi? Pato lake la wiki na kuaje? Kwa hiyo anapata a lot of money, pata pesa nyingi sana. Kwa sasa hapa bwana, baada ya Mange Kimambi kuwa ameweka wazi kwamba kumbe app yake inalipa na ana pesa nyingi anatengeneza, watu ni wengi ambao wamekuja na kuanza kumwandama Mange Kimambi awasaidie. Na hizi ni chats ambazo Mange Kimambi bwana akaweza kuzitoa, ni messages ambazo anazipata huko DM kwake. Watu wanamtumia wenye shida mbalimbali wanamwelezea. Na hapa akaja kama huyu hapa kwanza anasema, hello dada wa taifa, habari ya kazi? Mange my dear, mimi mdogo wako na ni mwanamke mwenzako. Naomba nisaidie unikopeshe milioni 2 tu niendeshe biashara yangu. Huwa nauza kanga but nilipata changamoto ya kuunguza, nikayumba kidogo. Ukinipa mwezi na nusu naweza kuilipa hela yako yote, natanguliza shukurani. Mwingine akaja akasema, Mange samahani sana kwa message. Mange huyu ni kijana mlemavu amepoza kuanzia kiuno hadi miguu, lakini pia ni yatima wa baba na mama. Mama yake kafa mwaka juzi mwishoni, ana uhitaji wa wheelchair. Anaomba msaada wako Mange, naomba umnunulie kijana wheelchair, maana alionayo imeisha kabisa hadi inamtoboa makalioni. Nimekuja kugundua ana kidonda cha siku 5 hadi ajikague ndo anajua anaumia. Hasa kwamba msaidie Mange Kimambi, anateseka sana, yupo Arusha Mtwambo. Kuna mwingine akaja akasema, dada Mange shikamoo dada yangu, mimi naitwa, akafuta jina, nafanya biashara ndogo ndogo tu dada yangu, nimekuwa shabiki yako toka ukiwa Chadema. Please dada, naomba uniongezee mtaji wa 50,000 tu dada, mimi ni Mchaga mama Mpare, nashukuru kama utasoma komenti yangu. Mwingine akaja akasema, happy birthday dada Mange, mimi kazi yangu huwa nasaidia ambao hawajui kufungua app, yani kama leo nimewafungulia watu app si chini ya 10. Sawa kwamba naomba hata ajira yoyote, anasema au niongezee milioni mtaji wa milioni 2 tu nitashukuru. Mwingine anasema, dada Mange shikamoo, nina shida. Nina shida mno dada yangu, hope waweza nisaidia. Mwanangu hajaenda shule, inaenda wiki ya 3 sasa, yupo grade 4. Ni amekwama ada, sijamaliza na mambo yangu hayajaenda sawa. Nauguza babangu unaenda mwaka wa pili sasa, baba na mtoto wote wananiangalia mie. Lakini pia ni single mother. Januari nilipa milioni 1.1, lakini kulikuwa na deni la mwaka jana milioni 1.7. Mambo yangu yamekwama kabisa dada, nauguza mzee ananitia jasho kwetu, nategemewa mie mzigo umekuwa ni mkubwa dada. Mie naomba unisaidie 600,000 tu. Tena hata usinipe mie ukilipa kwamba tena hata usinipe mie, ukilipa unitumie receipt, nashukuru mno. Sema kwamba kitu kingine napambana mwenyewe dada yangu, naomba nisaidie kwa hili dada tafadhali. So hizo ni chats ambazo kaweza kuziposti, ni nyingi by the way, watu wanamtumia wakiomba misaada mbalimbali. Sasa Mange Kimambi akaja akasema, guys, naombeni muwe waelewa, hivi kweli mimi ni wa kusaidia maelfu ya watu? Kwa ajira gani, utajiri gani nilionao? Hata kina GSM wanatoa misaada hivyo jamani? Du, yani Toka jana hata umbea siletewi, ila ni messages za kuomba misaada tu. Hivi kweli jamani, mnadhani nitafungua messages za maelfu ya watu then nianze kutuma hela tu? Jamani, mwenzenu nina majukumu, hamjui tu. Nina familia maskini, ninasomesha watoto wa ndugu zangu. Yaani mungejua mungenionea huruma. Hii Januari kidogo nipate kichaa kulipa free school fees huko Tanzania. Mimi mwenyewe bado sijafikia ninapopataka. Kweli nianze tu kuwatumia pesa wanaoniomba kwenye messages, siwajui hawanijui. Anasema kwamba ila wala siwaraumu, mimi mwenyewe kimbelembele changu cha kujipostisha jana kimenikosti, maana leo mpaka ndugu wamecharuka wanaomba hela. Nimekoma kujipostisha kipato cha app. Nasemaje nimekoma? Jamani, nitumieni messages za habari za umbea niwalipe, ila hizo za kuomba msaada huwa inabidi nizipite tu. Hela hiyo ya kusaidia Tanzania nzima mimi sina. Kama unataka kula hela yangu, ingia mtaani, tafuta umbea, hapo utakula pesa yangu, pesa ya app kila siku. Kazunguke huko ma element, huko sijui wapi, mabaa kitambaa cheupe, sijui wavuvi camp, sijui Masaki, sijui samaki samaki. Huwezi kwamba huwezi ukakosa tukio la kuniuzia, ila hizo pesa za bure mnazozitaka niwatumie sina mwaego. Kama unajua Diamond Platnumz anapoishi, shinda pale nje kwake, rekodi wanaoingia na wanaotoka. Usiku uniletee, utakula pesa. Kama unajua anapoishi Harmonize, kazurure huko. Kama unamjua house girl wa Wolper, kamnyenge akupe ubuyu wa Wolper anavyokujaga, anavyomkunja mitindo. Nenda kule kasino wanapoishi kina Harmonize na Baba Levo. Kuna siku utafanikiwa kurekodi Harmonize akimtwanga Baba Levo. Content kama hiyo ni zaidi ya milioni 2 unapata. Kama unataka pesa yangu, niletee content ili mimi nikupe pesa. Anasema kwamba niweze kurudisha. Ila sio unataka ni chote tu nikupe bure bure. Anasema sifanyi, nitafirisika ndani ya wiki tu jamani. Naona bwana. Anasema kwamba alafu kama wewe mvivu utake kuzunguka kutafuta umbea, basi lipia app yangu kila tarehe 1 mwezi wa kwanza, kwamba kila tarehe 1 ya mwezi, kila tarehe 1 ya mwezi huwa kuna challenges na kuwa nagawa pesa. Kama leo nimefanya challenges kwenye app watu 10, kila mmoja kajishindia $100. Yaani mtu kalipia app buku 2 anashinda 200,000 na ushe. Au njia ya mwisho kabisa, tafuta star, fanya naye mapenzi, niletee content, hapo utatoka na hela yangu, hapo utatoka na pesa tena ya mtaji.